Safari ya Mavueni Mombasa, meza ya Bwana. Magari kutoka upande wa Arusha, tumeshatoa magari Mwanza, Dar es Salaam kote, na Arusha pia ilishatoa magari mengine. Ni zaidi ya magari 10 na ngapi. Barikiwe sana watu wa Mungu. Meza hii ya Bwana ni ya tofauti sana wakati huu.
Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Leo niko mahali fulani hivi tofauti, mahali fulani hivi amazing kidogo, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, nataka moja kwa moja nikulete kwenye pointi ya msingi, nataka nikulete kwenye swala ambalo limenileta hapa hivi niweze kuzungumza mimi na wewe, as long as you are new life member, as long as you obey on God, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, on this video, hichi kitendo kimefanyika kule maeneo ya Tanzania, kimefanyika kule maeneo ya Tanzania. Nafikiri itakuwa ni Mwanza kule, au sio bwana? Yaani watu wa Mwanza kule wameamua kujikusanya kama walivyo wengi wao wenyewe binafsi, wameamua kujikusanya kama watu wa New Life Member, wameamua kujikusanya kama watu wa Pastor Ezekiel Odero huku Mavueni, wakaweza kujikusanya wakahaya gari kwa ajili ya kuja kufanya nini? Kwa ajili ya kuja kupata meza ya Bwana hapa Mavueni. Yaani wameweza kujikusanya wao wenyewe, wamehaya magari kama mawili ama matatu hivi kama sijakosea. I think ni Mwanza kule Tanzania, wameamua kujikusanya wao wenyewe na hichi ndicho ambacho tunaposema kwamba Tanzania ni home, hichi ndicho ambacho tunachokimaanisha mtu wa Mungu. Nataka moja kwa moja kwanza wewe mwenyewe uweze kushuhudia hilo tukio kabisa, uone Watanzania tunaposema Tanzania ni home, ni home ya ukweli kabisa. Watanzania wameamua kujikusanya kabisa wao wenyewe wakahaya magari yao kwa ajili ya kuja hapa Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero kwa ajili ya meza ya Bwana tu peke yake. Unaona bwana, yaani sio crusade hiyo, hapana, sio nini wala nini. Hiyo tu ni Watanzania wameamua kujikusanya wao wenyewe, wakaamua kuhaya magari yao wenyewe kwa pesa zao wenyewe, kwa gharama zao wenyewe, wameamua kufika hapa Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero. Nataka moja kwa moja kwanza uweze kuangalia hiyo video, ndio ili ndiposa kwanza tukishaitazama hiyo video vizuri uweze kujaji yourself, alafu useme umejifunza nini na uelewe kabisa tunaposema Tanzania ni home, hichi ndicho tunachokimaanisha, au sio? Twende nalo mtu wa Mungu mpaka kule Tanzania, Mwanza.